Naitwa Rashidi Mwalupembe, afisa mtendaji kata hii ya Muungano. Na kata ya Muungano ina vijiji vitatu: kijiji hiki cha Mwaigoga, kijiji cha Rutusyo na kijiji cha Bukinga. Na bahati nzuri katika kata hii ya Muungano tumebahatika kuwa na watendaji watatu badala ya watendaji wanne. Mimi nina kofia mbili. Kwa upande mwingine nasimama kama mtendaji wa kijiji cha Rutusyo. Kwa shughuli zote za kiutendaji pale Rutusyo mimi ndo nahusika. Lakini kwa shughuli za utendaji kata mimi ndo nahusika. Tuna uhaba kidogo wa watumishi, ndio maana nina kofia mbili. Lakini bado halmashauri ya wilaya inaendelea kutafuta watumishi wengine. Ikawezekana pengine naweza nikabaki Rutusyo au nikabaki Muungano au nikapelekwa sehemu nyingine. Nafikiri ni utangulizi tu na utambulisho wangu, lakini nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, japo watu wametulia vizuri, wanaendelea, hawa watu wana ufahamu wao, wana hekima zao, wana busara zao. Nafikiri baada ya kutamka hili kwangu, inawezekana hata wao wakawa na jambo lolote ambalo lingeweza kunilenga kabla sijaondoka, niweze kuwasikiliza, na ikiwezekana kama kutakuwa na majibu ya papo kwa papo ni wajibu.
Kunyosha vitu.
Uweze ukamsema wewe sema.
Huwezi kumlazimisha mtu kwamba wewe ongea.
Mwaigoga oye! Ndugu zangu, wazazi wangu, mimi sio mwanasiasa. Mimi nasimamia utekelezaji na amani mahala popote pale ndani ya kata. Lakini pia mimi ni mwakilishi wa mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji wa wilaya na mamlaka zingine ambazo ziko juu ya hapo. Huwa sipendi sana uongo, napenda sana kunyoka. Mtazamo wa serikali ya kijiji ni mzuri sana. Tumechoka na mapoli na mahame, tumechoka sana. Lakini kila jambo lifuate utaratibu. Na ninashukuru kwamba mmekubaliana nao, nao wapo hapa. Mimi nashukuru, hiyo ni hatua mojawapo. Lakini sio kwamba ndio mmemaliza. Na nafikiri katika maagizo yangu nilisema kwamba nasitisha, lakini manake tuungane na mimi ili ni namna gani tutaweza kufanikisha bila matatizo. Na bado nasisitiza, niko na msimamo huo. Pamoja na wale watu ambao wamejitoa wenyewe, ni baraka, ni baraka, lazima muwashukuru sana. Wana jambo la hekima, la busara sana. Na basi tu kwa sababu siwatambui, lakini sauti hii ikufikia hapo ulipo. Na kupongeza sana.
Mshike mkono mzee Mwandolusi.
Mzee wangu Mwandorosi, ubarikiwe sana.
Sana sana. Sana sana.
Na hali halisi ya Mwaigoga mimi naifahamu kwa sababu nimetumika hapa zaidi ya miaka mitatu nikiwa mtendaji wa kijiji. Kilio hiki sio kwamba pengine ni mara ya kwanza, isipokuwa tunapata shida, inawezekana pengine mfumo tuliotumia ndo ulikuwa kwamba una utata kidogo. Mkutano huu nilikuwa na taarifa, pengine nianzie na hapa kwamba niwaombe radhi, mimi nimechelewa kidogo. Tuna janga kubwa kidogo katika wilaya yetu limetupata asubuhi hii. Mheshimiwa diwani wa kata ya Nkokwa amefariki dunia. Sasa baada ya kupata hizo taarifa ikabidi tukimbie tuende kwenye eneo la tukio. Lakini tukasaidiane ni namna gani mwili wa marehemu utapelekwa sehemu nzuri na kwenda kuchunguzwa. Ndio maana nimechelewa kuja hapa. Lakini pia afisa tarafa alikuwa aje huku, lakini naye tulikuwa naye kule, yuko kwenye msafara kwenda Kyela na ameshindwa kuja hapa. Na anajua kwamba hapa kuna mkutano. Bado niwaombe serikali ya kijiji, na sio kuwaomba tu, ni hekima, na waagiza endeleeni kukaa na wale watu,
Sawa.
lakini kipendeza sana hata busara itumike.
Sawa.
Wale nao ni binadamu. Pengine nifunguke kitu kimoja kwamba hata huyo mnayemchukulia ardhi na anahitaji kula.
Anahitaji kuuza. Na ndio maana niliagiza kwamba ni vyema ninyi waathirika ambao mmeleta malalamiko mkakae pamoja na familia zenu, mkubaliane jambo fulani. Kama una ekari 8 basi 4 zitoe kwa kijiji, 4 na wewe ufanyie la kwako. Ndio taratibu, kwa sababu ilikuwa mali yake, japo ameitelekeza kwa muda mrefu. Sasa hatujajua kwamba niliagiza taratibu zifanyike. Lakini jambo lingine sintalisema hapa kwenye halaiki ya watu. Aidha pengine nitageuka kwamba namshtaki mtendaji wa kijiji ambaye yuko chini yangu mimi. Kuna mambo ya kuteta mimi na yeye ambayo ni masuala ya kisheria. Lakini lichukueni kwamba mimi nimeagiza kwamba zoezi lisimame, ndio agizo langu. Na baada ya kuagiza, mtu atakayeonekana kwenye eneo la tukio, tusilaumiane. Tusilaumiane wana Mwaigoga. Tusilaumiane. Na naomba, nimerudia neno tusilaumiane, na wafahamu, najua mna msimamo mzuri. Na wafahamu msimamo wenu na ujasiri wenu. Na wafahamu vizuri. Tusifikishane popote pabaya. Na nimesimama hapa kwa niaba ya afisa tarafa, nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Nje ya utaratibu na mimi siwezi nikafanya. Lakini najaribu kufuata utaratibu na ninyi nawaagiza fuateni utaratibu. Jambo liko wazi sana. Mwaigoga oye! Ndugu zangu, wazazi wangu, naomba mnielewe vizuri. Jambo hili tunaweza tukaliona kwamba ni jepesi, lakini kuna uzito ndani yake. Sio jepesi kama mnavyofikiria. Na hili jambo linaweza likatupotezea sifa watu wengine. Na aidha pengine tukaambulia kupelekwa ndani. Na ndio maana tunaweka angalizo mapema. Tunaweka tahadhari mapema. Na hii tahadhari izingatieni sana. Hasa na kuagiza mtendaji wa kijiji. Maagizo yangu yako pale pale. Sitaki kuona mtu anaendelea na shughuli yoyote yenye utata, lakini sehemu ambayo haina utata endelezeni. Sehemu ambazo zina utata hadi mwafaka upatikane wa pande mbili, kibali kitatolewa, mtaendelea na shughuli zake. Lakini ninyi ambao mlikuwa mmegawia sehemu ambazo zina utata, kasimameni, simamisheni shughuli zenu. Sio kwamba pengine haki yenu itapotea, mtafuata utaratibu. Kila kitu kiko wazi. Tunataka tumalize mgogoro uliopo kati yenu. Na bahati nzuri serikali inamsikiliza kila mmoja, mlalamikaji na mlalamikiwa. Na ndio maana imenisukuma kwamba kuja hapa leo hii. Nina zoezi lingine, nimewaandikia summons watu ambao walikaidi kumalizia mchango wa sekondari. Wamejazana, wako ofisini pale, lakini nimewaacha, nimekimbilia huku kwa sababu nilijua kuna mkutano, watu wako pale. Mtendaji, wewe kama mtafsiri wa sheria ngazi ya kijiji, zingatia haya, usionekane una ukaidi, itakuwa mbaya sana. Na uwe mshauri wa karibu mwenyekiti, kwa sababu wewe ndio mshauri wake wa karibu. Najua mna ujasiri, najua mna msimamo, najua kuna watu ambao mnawaongoza nao wanasema kwamba tuna nguvu sana, lakini fuateni sheria. Na niko sambamba na ninyi kufuatilia ni namna gani hatua zingine za kisheria zifuatwe. Sintawaacha. Asanteni kwa kunisikiliza. Ninawashukuru sana wana Mwaigoga.